Wanasema ukiona kitonga, ukiona mtelezo, wewe teleza nao tu hivyo hivyo, kwa sababu kamwe kwenye maisha haijawahi kutokea zawadi ya mtesekaji bora. Karibu sana katika zile dondoo za kisports, dondoo za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari, zilizoshika hatamu kutoka katika sehemu mbalimbali, viwanja mbalimbali ulimwenguni. Nice sauti na nasi mwana sports wako, nitakuwa hapa nikidunda dunda kutoka hapa kuja kwenye kifaa chako wherever you are, na kukumbusha tu fanya kusubscribe Machame Live TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates and infos kila tunapoziweka. Tunzetu pamoja kwa umoja sodakta, ikiwa ni Aljuma, Ijumaa fulani hivi tulivyo, ni nyepesi nyepesi, na zikiwa zimesalia siku, tulihesabu miaka, tukahesabu miezi, tukahesabu siku, sasa tumehesabu saa zisizopungua 48 tu kabla ya kushuhudiwa ufunguzi wa fainali za kombe la dunia pale nchini Qatar katika ardhi ya Mwarabu. Wenyeji timu ya taifa ya Qatar watakwenda kukata utebe dhidi ya timu ya taifa ya Ecuador. Mchezo unatarajiwa kupigwa hapo sasa. Karibu karibie. Tukianza kunguruma kutokea hapa nyumbani Tanzania, bodi ya ligi Tanzania TPLB wameufungia uwanja wa Highland Estates unaomilikiwa na klabu ya soka ya Ihefu, wakisema kwamba nyasi za uwanja huo hazijakatwa kwa namna ambavyo bodi ya ligi wanataka zikatwe. Lakini pia wamesema pia namna ya muonekano wa uwanja huo unaathiri hata picha za mwenye haki ya matangazo ya televisheni ambaye ni Azam TV, na wamefungia kwa muda usiojulikana, wakiamuru klabu ya soka ya Ihefu wahame hapo watafute uwanja mwingine. Ikumbukwe mchezo unaofuata wa Ihefu wanakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union, wagosi wa ndima, wagosi wa kaya. Hiyo ya kwanza kutoka nyumbani Tanzania. Sasa tunaelekea katika shamra shamra za kombe la dunia pale nchini Qatar. Kubwa zaidi, macho, masikio pamoja na hisia za wapenda soka zinaelekea katika viunga vya jiji la Doha na maeneo mengine hapo Qatar kwa ajili ya mshike mshike wa fainali za kombe la dunia. Taarifa kutoka Senegali zinasema nyota Sadio Mane amefanyiwa upasuaji siku ya jana chini ya Profesa Christian Fink na Dr. Andrew Williams ambaye alisafiri kutoka London na tayari wamekamilisha salama upasuaji huo jioni ya jana huko Innsbruck nchini Ujerumani. Sadio Mane atarejea jiji la Munich na kuendelea kuitazamia hali yake, huku rasmi ikiripotiwa tayari ametolewa katika sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Senegali huko nchini Qatar. Sasa hii ni bad news kutoka kwa wanasenegali. Kocha Aliou Cisse ambaye alikuwa akimtegemea Sadio Mane kama key player wa timu hiyo ya taifa. Habari nyingine inafahamika kama MSC World Europa maarufu kama hoteli inayoelea tayari imetia nanga nchini Qatar kwenye mji wa Doha kwa ajili ya kusambaza huduma kipindi hiki cha kombe la dunia. Meli hiyo ina uwezo wa kuhudumia wateja zaidi ya 6700 huku ikiwa na hoteli zaidi ya 33 ndani yake, bila kusahau pia ina ghorofa 22 jumla, maeneo ya michezo pamoja na mabwawa 7 ya kuogelea. Hiyo imekuja kutokana na kuendelea kuwepo kwa adha ya mahitaji mbalimbali ya kibinadamu katika nchi ya Qatar, nchi ambayo inasadikika kuwa na udogo sana licha ya kwamba inatarajia kupokea wimbi la wageni wengi sana kutoka maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kushuhudia kipute hicho cha fainali za kombe la dunia. Sasa mataifa 32 ndio yatakayoshiriki katika fainali hizi, nikikusogezea ranks, yani vile viwango vya ubora katika mataifa haya. Timu zinazokosekana kwenye orodha hiyo ni kama timu zifuatazo. Italia itakosekana katika orodha hiyo ikiwa na nafasi ya 6, lakini Colombia itakosekana pia ikiwa nafasi ya 17 kiubora duniani. Peru pia itakosekana katika fainali hizo ikiwa nafasi ya 23. Sweden ni mataita wengine watakaokosekana wakiwa katika nafasi ya 25. Ukraine watakosekana pia wakiwa katika nafasi ya 27 katika ubora duniani, pamoja na wagumu Chile watakosekana katika fainali hizo wakiwa nafasi ya 29. Sasa katika fainali hizi za kombe la dunia, nyota wa Ujerumani Thomas Muller ndiye anayeongoza kwa idadi ya mabao mengi na asisti nyingi zaidi katika fainali hizi za kombe la dunia kwa wachezaji ambao bado wapo active, kwa wachezaji ambao bado wanacheza mpaka hivi sasa, akiwa na jumla ya mabao 10 pamoja na asisti 6. Sasa kutokana na makatazo, kutokana na sheria kali na sheria ngumu katika nchi ya Katari, wao wameendelea kukaza kamba kuhusiana na masharti ya kombe la dunia huko nchini Qatar, ambapo sasa hivi wamekataza matumizi ya pombe isiyokuwa na mpangilio, Lakini pia wamezuia ulaji wa nyama ya nguruwe. Endapo utabeba vyote vitabaki uwanja wa ndege na utawekwa kwenye vizuizi vikubwa sana na havitarudishwa tena kwako. Licha ya kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja, pia Qatar wamezuia watu wasio wanandoa kufanya mapenzi, na endapo utabainika itakuhusu kwenda jela kwa muda wa miaka 7. Wakati timu ya taifa ya Marekani wakiwa ndio wa kwanza katika zile timu shiriki kutia maguu katika ardhi ya Qatar kwa ajili ya kipute cha fainali za kombe la dunia, timu nyingine shiriki nyingi zimeshawasili, zimeshadondoka pale Qatar kwa ajili ya kujiwinda na fainali hizi. Sasa huyu hapa ni kiungo wa timu ya taifa ya Ureno pamoja na Manchester City ya nchini England, Bwana Bernardo Silva anasema wanakwenda kwenye fainali hizi kwa ajili ya Cristiano Ronaldo. Atapambana kwa kila hali kwa ajili ya Cristiano Ronaldo. Haendi pale kwa ajili ya kupambana kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya Cristiano Ronaldo. Haya ni mambo ambayo yanapatikana kule nchini Qatar katika vipute vya fainali za kombe la dunia ambavyo soon, very soon vinakwenda kuanza. Basi sawa, maunyama yote haya ya kombe la dunia pale Qatar yanapewa nguvu na Chuga Boy. E bana, jamaa huyu anatengeneza na boresha muonekano hiyo ya simu yako. Wanafanya kubandika stika kwenye simu, laptop, calculator, lakini pia wanauza simu mpya kabisa, lakini pia wananunua simu ambazo ni used. Jamaa wanapatikana mtaa wa Agrey pale Kariakoo. Unaweza kuwacheki kwa kupitia WhatsApp namba 0716798971. Wafanya tu kuwagusa afu waambie nice, sauti nanasi ameniagiza.